Hongera kwa mziki mzuri.
Asante sana.
Kipi kimekusukuma kufanya mziki kwanza?
Ni support tu kutoka kwa marafiki zangu na watu mbalimbali ambao wananisikia nilivyokuwa naimba.
Okay.
Yes.
Na ulijijua lini una kipaji cha kuimba tofauti na video vixen?
Okay. Nimejua, yaani sijajua mimi sasa. Kwa watu wananiambia ile ni jaribu sijui nini. So hiyo ndio imenifanya okay, let me try, let me do this.
Okay. Na comment au feedback yake imekuwaje baada ya kucheki kuachia ngoma yako?
Nzuri sana. Yaani sikutegemea lakini imeenda vizuri sana na yani asante sana Watanzania kwa kunisupport.
Okay.
Waliokuwa wanakuambia kwamba unajua kuimba ni wasanii au ni marafiki zako karibu?
Marafiki zangu wa karibu wengi, yes.
Okay. Zipo zile comment ambazo zinajadili kwamba huyu naye anaimba, huyu naye vipi. I hope zimekufikia.
Sina tatizo kwa hilo kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kwa kila kitu. Kwa kila kitu ambacho kingetokea, yani hata hizo comment mimi naona okay, ni kawaida kwa sababu mimi naanza, so kila mtu atasema la kwake yeye anaoliona.
Okay. Hamisa naye anaimba na alipitia hizi ambazo unazipitia wewe. Wakati Hamisa anaimba ulikuwa unamuonaje ni kimuziki na mpaka sasa hivi unamuonaje?
Anaimba vizuri.
Utafanya naye collab?
Yeah, inshallah.
Okay.
Msanii gani wa Bongo ambaye unamwangalia sana ambaye unaweza kuona da huyu anani inspire mimi kuingia kwenye muziki na unaweza kupita kwenye njia zake?
Kitu chochote kizuri au wimbo wote mzuri unakuwa unani-inspire ni kaze. Kwa hiyo sio mmoja, ni wengi wanaofanya vizuri, ni wengi kwa wanani-inspire mimi pia. Yes.
Sawa, baada hii kuna ngoma nyingine inakuja?
Very soon.
Okay.
Kaeni mkawakula.
Sasa unatumia jina la OfficialLlyn hivyo hivyo kwenye muziki wako.
Yes, ni Lyn, OfficialLlyn, lakini OfficialLlyn ndo imeanza kutambulika. Kwa hiyo itakuwa hiyo, lakini ni sana sana Lyn, nataka kuichange, lakini yes.
Wengi wasanii wanapoanza wanakuwa na backup ya management. Wewe kuna management yoyote iko tayari kukusaini au imeshakusaini au nani anasupport?
Yeah, tuko kwenye mazungumzo. Kwa hiyo ikiwa tayari hiyo about management nitaiweka wazi.
Msanii gani wa kike ambao unamuona kidogo huenda atakupa shida unavyoingia kwenye game unahitaji kumchallenge sana?
Karibia wote wanafanya vizuri.
Okay. Unamzungumziaje Nandy?
Anafanya vizuri. Yes.
Na nani unahisi unaweza ukamgaragaza zaidi kwenye Bongo Flava?
Hapana, sijui. Kwa sababu nyie ndio mnaweza mkajudge. I can't judge myself kama anafanya vizuri au la.